Na mgombea mwenza wa muungano wa Azimio One Kenya Martha Karua amezuru kaunti za Mlima Kenya kwa siku ya pili mfululizo kupiga ngoma ya muungano huo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na Karua, kambi ya Azimio ndiyo ya kipekee itakayomjali Mkenya wa kawaida, huku akiwataka wenyeji kutoka Mlima Kenya kuunga mkono azma ya Raila Odinga kuwa rais Agosti 9 mwaka huu. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa na taarifa hii kwa kina.
Siku mbili tu baada ya kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa muungano wa Azimio One Kenya, Martha Karua ameanza ziara za kisiasa mlimani kurindima ngoma ya muungano wa Azimio One Kenya ili kuhakikisha ushindi unapatikana kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Tuko hapa kumwambia ya kwamba tuko na safari, na safari hii tungeomba nyote tuwe pamoja. Tumeulizwa tukiwa na Waziri Munya tuongoze hii mambo pande wa Mlima Kenya, tukiwa na wale madugu zetu na madada mumeona hapa wote.
Kwenye ziara hiyo iliyoanzia kaunti ya Meru mapema leo adhuhuri, Karua amesema na sababu tatu zilizomfanya kuungana na kinara wa Azimio Raila Odinga kuhakikisha taifa hili linapata ukombozi wa tatu kwa uchumi, huku akiwarai wenyeji kutoka mlimani kuunga mkono azma ya Odinga. Usemi huo ukiungwa mkono na waziri wa kilimo Peter Munya aliandamana naye.
Mimi nimemwona na kumjua Raila Amolo Odinga miaka mingi tangu tupiganie second liberation. Nimemwona akisimama na Wakenya akiwa kwa serikali na akiwa nje ya serikali. Hiyo ni kumaanisha masilahi ya Mkenya iko ndani ya roho yake.
Tunataka baba na mama wasafishe Kenya, vijana waweze kupata kazi, si ndio? Tumalizane na wizi kama ule wa Kimwarer na Aro.
Ziara hiyo ambayo imelenga kaunti za Meru, Embu na Tharaka Nithi imelenga kunadi sera za muungano huo kuhakikisha unapata umaarufu zaidi eneo hilo. Geoffrey Nyongesa, NTV.